Hapa ofisini, anakuja mara kwa mara,
Eh.
Mhm.
akajenga mazoea ya uaminifu.
Mhm.
Anakuja, anaweka, anafanya transaction zake za hela nyingi, CRDB, NMB, M-Pesa, mara kwa mara anakuja.
Mhm. Mhm.
Wakati mwingine akifika anatoa na ofa za soda.
Mhm.
Siku ya Jumamosi wiki iliyopita akafika, alipofika akaacha hichi kibegi hiki kikiwa na huu mzigo ndani, hajafungua.
Mhm. Alikuwa hajafungua lakini kwa ndani.
Na hichi kibegi kilikuwa kimefungwa na kufuli kama hivi vinavyoonekana hapa,
Ehe. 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 Alikuwa amefunga na kufuli.
alikuwa amefunga na kufuli, akaacha hichi kibegi.
Ehe. Ehe.
Alipoacha hichi kibegi Jumamosi, akawa ameondoka, akasema atakipitia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mida ya jioni akawa ametuma message kwamba naomba nimwekee milioni 1 kwenye namba hii, akatuma ile namba, kwa sababu ni mteja wa siku nyingi, kwa hiyo tulikuwa tuna mawasiliano naye.
Ehe. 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 Ehe.
Akaambiwa kwamba hatuna float, tuma hiyo pesa tuje tufanye nini, tumwekee huyo mtu.
Mm. Ehe.
Akasema kwa nini mimi mniamini wakati ni mteja wenu, ni jambo la dharura, hilo begi langu lina pesa nyingi.
Mhm. Kwa hiyo hii begi alikuwa ameliacha hapa.
Sema tu alikuwa ameliacha hapa na limefungwa, hii limevunjwa hili begi na askari.
Ehe. Ehe.
Akasema hilo begi langu lina pesa nyingi, sema kwa sababu limefungwa na kufuli, ningewaruhusu mfungue mtoe hizo pesa.
Ehe. Ehe. Hizo hela. Ehe.
Lakini tuma hizo pesa. Mimi kuna kijana nitamtuma mbele, nilimtuma aje achukue mtungi wa gesi.
Mhm.
Atakuja kufungua atoe hiyo pesa yako akupe. Kwa hiyo ni dharura, naomba fanya nini?
Msaidie. Ehe.
Nisaidie. Si tukampotezea tu, akutumia hiyo pesa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa kwa sababu ni Jumamosi, leo tumeamka asubuhi tukasema tuliangalia ile begi.
Ehe. Ehe.
Kwanza nikampigia simu tukajitambulisha tena, nikamwambia ile begi lako vipi?
Ehe.
Alipouliza habari za begi akakata simu.
Ehe. Ehe.
Mimi nikaona niite askari. Nilipoita askari, askari alipokuwa kaka begi akasema mama yangu hamjaibiwa?
Ehe. Ehe. Ehe.
Kaambia hapana, tujaibiwa.
Kwa hiyo wewe ulijua hili begi ni la askari? Eh.
Mimi nimeita askari aje afungue.
Ah,
Nimeogopa mimi kulifungua.
Yaani hili begi huyu yule mwenye
okay, ehe, sawa. Ehe. Ehe.
Askari wanavijua hivi begi vinatumika kwenye
begi hili, umesikia
Ehe.
uhalifu.
Magesi, mwenye begi hili kampa huyu kwamba nenda ndani kaniwekee, nitalipitia, yani kakabidhisha.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Okay. Ehe.
Kwa hiyo mimi nikaogopa kulifungua, nikaita nini?
Ndio lengo hilo.
Ah, okay.
Askari. Kwa hiyo askari walipokaona ndio akasema mama yangu hamjaibiwa.
Ah, okay. Ah.
Kumbe askari wanavijua.
Ah. Okay.
Akasema hivi begi vinafanyika kwenye nini? Kwenye uhalifu.
Aha.
Kwa hiyo askari akaja akavunja na price ndio kutoa kuta ili buluu.
Aha. Wili burungutu.
Milioni 10
Na huku lina nini ndani?
Nina madaftari na ameadvance zaidi kwamba ni NBC.
Na madaftari na huku lina nembo ya NBC na hapa kuna vitabu, sijui ni vitabu vya kuna hebu tuangalie,
Madaftari.
milioni 10.
kuna madaftari
Kuna madaftari ya watoto.
Ungekuta hela hiyo.
kuna madaftari yaliyochanwa chanwa, unaweza ukashangaa tunakuta na majina ya watu
Umeona? Mimi hata sijafungua sasa.
Unasema hiyo milioni silikuwa
tu.
Hebu naomba mkasi Viki.
imepotea na daftari
Hebu lete mkasi hapo tuangalie.
Viki naomba mkasi.
Unaweza kukuta tuna madaftari na yameandikwa majina ya watoto humo.
Wewe amekuja madaftari vizuri. Na bahasha yake NBC. Umeona?
Jamani, huu ni wizi jamani, tuwe makini siku hizi naona wizi umeendelea.
Wame advance. Kwa hiyo tungetuma milioni kagusa gusa kama kuna hela, unaona?
Yaani
katakata daftari.
na amekatakata jamani, kama mnavyoona. Kama mnavyoona jamani, hali ni mbaya. Tuwe makini, hali zimebana, kila mtu anajaribu kuangalia mbinu zake. Hebu chana tuone hivi alivyovipanga hivi vinani.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Jamani.
Jamaa juzi. Yaani
Hii ilikuwa Jumamosi.
Ilikuwa Jumamosi.
Jumamosi juzi.
Na akajua kabisa watu watakuwa hawanani, ili aweke over the weekend ajisemeshe kwamba niliacha mzigo wangu hapo.
Kuna dharura.
Jamani, ndivyo mnavyoona madaftari hapa. Jamaa ametumia kama shilingi labda 5,000 ngapi hivi, alitaka arambe milioni, alitaka apige milioni 1 hapa.
10,000 sijui. Alikuwa anahisi kama milioni 10 hivi. Unaona?
Jamani, kwa kweli tuwe makini sana.
Ndio haya yametokea.
Asante sana. Jamani, tuwe makini sana. Watu wa mawakala mnapoletewa vitu, tafadhali sana kagua, hata kama ni pesa, hata kama ni mzigo usio mwepesi tu wa kumtumia mtu pesa. Hata kama umeambiwa nani anakunifahamu si amenituma, uwe makini sana. Asante sana dada. Na tunamshukuru Mungu kwa kweli hukupigwa.
Kwa kweli.